Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
And my people, we're good, no? Yes, my people, Mama Gift amesema amefika. We are still here with Mr. Albanas and Roy Dunda.
Ah.
Ako kamoyo kangu kana dunda dunda.
Oh.
Eh?
We, wacha tucheke sababu haki.
Nakwambia leo ni ile siku.
Eh?
Amefika wapi?
Anakuja, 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 mi hawezi niangusha. Kazi hawezi niangusha, that one is for real.
Huyo.
Ndio huyo.
Ehe.
Uh-huh.
Ai, sasa
Sweetheart.
ondoka. Mama, sasa uko fiti?
Hai, karibu karibu.
Eh, nimefurahia.
Mm. Mm.
Nisalimie kwa mkono.
Aiwe, hebu toka hapa. Sasa nimejua kunisalimia. We.
Sweetheart. Ni nini mbaya na wewe?
Hata kama hata amekufa.
Yaani hiyo tu miezi nimepotea ndio imefanya hii kisirani ikue. Ah, nisalimie.
Ah, ulikuwa umeenda wapi? Ulikuwa umeenda wapi?
Matembezi tu.
Na kwani safari imefika mwisho? Tuendelee na safari.
Ni kama kamefika mwisho ya haki my dear.
Mhm.
Kamefika mwisho.
Mm.
Mm. Babe, aje? Unataka tuvae mask ama? Umeanza kukohoa nini?
Aiwe. Tango jinga ba.
Nakubebie chao.
We. Bebi ni nani?
Umeanza kukohoa nini?
Bebi ni nani?
Ah, kwani niko na mwingine? Na ukiniangalia hivi, eh?
Kama acha amekufa.
I still love your ring. Where is yours?
Ah, nilitupa kitambo. Eh, nilitupa kitambo na nikakusahau.
Lakini hujatupa ukanitupa, si ndio?
Ah, kabla nitupe nishakuwa nishakutupa.
Hiyo najua umeichunga vizuri. Najua kwenye iko hiyo ameiweka vizuri.
Ameweka poa.
Mm. Na unaendelea vizuri.
Ile tena awe.
Nakuichao baby.
Bibi ya nani?
Mm? Baby. Ni nini mbaya na wewe? Hiyo tu miezi tu nimepotea ndio nini?
Nitumiezi.
Tu miezi.
Nitumiezi. Eh? Mpaka unaona ni miezi.
Hebu kila mwaka ifanye nini?
Nifanye nini?
Ifanye kama mwezi ama masaa.
Eh. Ah.
Si tumekuwa na wewe all through.
Mm. Mm.
Nikitoka nje ndio naanza eh? Napiga makelele ni kama yaani.
Niliacha kupiga kelele. Unaona nikikufuata? Nilifuata nikachoka.
Babe, mimi nakubali niko na makosa.
Viatu za kukufuata zilikatika. Ziliisha. Eh, viatu nilikuwa nakufuata nazo ziliisha.
Haiwezi. Babe, acha hizo.
Hizo gani?
You are still the love of my heart.
Hehe, kweli.
Na hiyo ilikuwa mapito tu.
Nitajionea mingi.
Ilikuwa mapito.
Mm.
Ah, na nimepita.
Usurure, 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 baadaye ukuje. Mm? Kupumzikia kwangu.
Unajua kama ingekuwa yeye, kama ingekuwa huyo kijana huyu na mwana pale.
Eh? Eh, alifanya by the way, je, ulifanya vizuri sana.
Ah.
Huyu mtu bado alikuwa ananipeleka kwa kaburi bila mimi kujua. Lakini ikajulikana mapema. Hata na regret venye nilikuwa naambia je, tunaharakisha, tunaharakisha.
Babe, fanya hivi.
Eh? Hebu angusha magoti. Unanipigia magoti ufanye nini?
Babe, wewe.
Ushanipigia? Hata ukinioa ulinipigia? Ah, sasa hivi unanipigia magoti.
Karibia.
Hey, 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 hey,
Acha niweke kuchekesha bana.
Nikiwa ndani wapiga kelele, nikitoka nje unanung'unika, unanung'unika kwa
hey. Niliacha kunung'unika, niliacha. Aya, niliacha kunung'unika, nilichoka, nilichoka na nikapumzika.
kisha wasema mimi sikupendi.
Ah, sitaki kupendwa.
Na ukipendwa.
Nawe ukipenda haupendeki.
Sitaki kupendwa.
Eh?
Mm?
Ah, sitaki kupendwa saa hii.
Je, kwani unaona ngoma hapa kwako? Hebu niwekee kwanza nidansie msipo wangu.
Ah, hebu toka.
Eh? Bibi nakupenda.
Umeruka kichwa kweli.
Na siku hizi nimeiva kudance.
Mama, huyu mtu ameruka kichwa ama ni nini?
Siku hizi nimeiva kudance sio zile za nini.
Waga machali kufunza kuruka zile za kudansi.
Zile siku hizi ni kuzipeleka ni kuzienda tunaenda eh eh eh.
Eh. Na alifanya vizuri akakufunza. Mm. Eh, mimi sikuwa na ah, hii imetena.
Yeah.
Babe.
This is a laughing matter now.
Hii ni kitu kidogo.
We,
Eh,
Yao ni kitu kidogo kwako.
Albanas ndio uko umerudi, akili yako imerudi.
eh.
Bado niko na ile nguvu ya kukubeba, naweza kukubeba.
Eh?
Ai, no, but toka hapa.
Babe, ah. Usinifanyie siku hiyo refu haki.
Leo hujakunywa wewe.
We, imagine amekuja hapa akiwa sober sober sober.
Mimi nilikuwa nimekufanyia.
Hata nikaambia Mungu asante.
Hajakunywa?
Hmm? For once.
Aki, tukimaliza hii maneno nitakuzawadi.
When the last time umemwona akiwa sober?
Hey.
Babe, aki nakupenda.
Hmm?
Ai, we.
Eh? Nakupenda.
Siku nasikia hata una nguvu ya kubeba simu. Ai, bure utoe mguu yako. Nasikia hata simu sasa una nguvu ya kubeba.
Siwache nijikumbushe tu venye nilikuwa naekelea tukiwa kwa nyumba haki.
Ujikumbushe nini? Mm.
Hmm? Acha hiyo ka memory ikuje tu kidogo.
Ah, hebu utoe mguu yako inakaa kuni hapa.
We, leo kuna kisirani.
Oi, Jehova.
We. We, una ndio ujinga.
Na nikuulize, umeiva. Kwani siku hizi unanichezea wewe?
Kwani nilikuwa mbichi? Ukiniacha sikuwa nimechemka.
Umeiva. Hiyo kauso kanakaa kwa mtoto ama unatumia
Mm. Hii kifovu tu uliacha ndio iko tu bado.
on my side
Huu mjinga tu wako mwenye uliacha ndio yako.
wa
Mm.
babe. Hii maneno, eh?
Ai.
We, acha kuwa mkali.
Hakuna maneno tunaweza ongea na wewe sasa tusikizane.
Acha kuwa mkali.
Mimi nimekuja hapa. Jana ulikuwa umeenda kufanya nini kwa nyumba? Leo unaambia watoto nini?
Si unisamehe kwa hiyo na wewe.
Nikusamee nini?
Makosa hutendeka.
Unaingia kwa nyumba unanuka mtaro, umekanyangia carpet na matope na ya sewage. Eh?
Na ni kweli huyo alikuwa mchawi.
Kwa nini kuingia kwa bedroom hata uoge ubadilishe? Unafika hapo kwa sitting unawekewa, unasema hutaki chakula. Unawekewa juice na mtoto, unazip na unaweka hapo na unatoka unaenda. Kwani wewe pia ni mchawi? Alafu naanza kumwambia mtoto nifukuza. Mimi nikufukuza wapi? Mimi nikufukuza. Kuna siku nishii kufukuza kwa hiyo nyumba.
Wewe unakuanga na shida zako, mimi nakujua.
Na kwa nini unaambia watoto vitu kama hizo? Kwani tofauti zetu mimi na wewe tunaingiza kwa watoto?
Ni kama yani, sasa niseme ni yule vi.
Mimi watoto hakuna kitu walikuwa wanajua mpaka ile siku nilikutoa hospitali kwa kuja kunitusi mbele yao. Ndio wakajua kweli kuna kitu.
My dear.
Sasa jana wakiwa waambia mtoto nimefukuzwa.
Forget. Sahau hiyo, hiyo ni kitu kidogo.
Nisahau kitu kidogo. Wewe unajua nini umeweka kwa huyo mtoto akili? Amekaa anajua tu mamake ni mbaya. Mamake amefukuza babake.
By the way, najua hata mtoto wa miaka 2 kuna kitu hawezi sahau.
Sasa mtoto ataishi tu akijua mimi ndio nilikufukuzanga kwa nyumba. Mm?
Unaweza nisamea kwa hiyo.
Nikusamehe. Wakati nilikuwa nakukimbiza hapa, mimi nikuite kwa pasta. Mimi kwanza mimi ni mzuri.
Kama Mungu amekuweka hivi, hata naona unaendelea vizuri.
Mimi hata sikuambia wazazi wako hii kitu.
Hmm?
Mimi sikuwa naambia, nataka kuambia wazazi wako hii kitu. Nilikuwa nataka tumalize naye lakini wewe ukakataa. Mam, kama sio kuona kwa YouTube na kuambiwa na watu wangejua hii kitu. Eh? Hakuna mama angejua. Lakini wewe ukaendelea kunidharau.
Si ni huyu?
Juu mimi natumia akili yangu. Je, anatokea wapi hapo?
Je, anatokea wapi hapa?
Je, anatokea wapi hapo? Mimi nilijaribu kuficha hii kitu, kuficha mpaka watoto waone ndio kafanya watoto wajue. Eh?
Hmm?
Juu mimi najali familia, sikuwa nataka hii familia kukuwe na mtu ataumia kama mimi.
Na hizo madrama.
Wewe hii madrama zote ndio hiyo sasa, mama akajua, nikastuka. Kidogo kidogo ndio hiyo watoto washajua kwa sababu yako. Hmm? Mimi nimekuita mpaka kwa pasta.
Lakini bibi,
Mimi nakulilia bwanangu, mzee wangu, turudiane, baba watoto wangu, baba Gift yake tafadhali. Eh? Mimi nakukujia mpaka kwa ba. Mpaka mama ananiweka slap kwa sababu yako.
unajua maombi yaingiangi.
Unajua amepitia ngapi kwa sababu yako?
Maombi yaingiangi hivyo, inaingianga polepole. Sasa hii imeanza.
Eh, wewe nini ilifanya wache kuomba? Tulikuwa tunaomba pamoja.
Kabisa hata sasa hii naombanga na kuombeanga kila siku.
Unaomba saa ngapi? Ni pombe utakunywa ama ni kuomba utaomba?
Sijui ni vile nakuanga nifinywa ni kwenye nimelala naamka saa 9 na kuombea.
Alafu unatarajia tu mimi niamke tu hivyo.
Eh.
Eh, my husband come back, pole, eh? Ati umeteseka. Eh? Nimeteseka. Unaona zile madeni niko nazo wewe mpaka kwa duka wewe mpaka kwa ya chumvi. Juu yako.
Mpaka mashine ya maembe aliuza.
Mashini ya maembe uliuza ya nini?
Mpaka nini?
Si ulipa mpaka mashine yake ya maembe?
Aliuza ile mashine ya kuosha maembe huyu aliuza.
Hmm?
Hakuna.
Kama chakula.
Wakaserereka na kamasha akampea pesa ya kwenda.
Hmm?
Ah, nilikuwa nataka kuchukua ile ingine ile mpya.
Nasikia alienda Kampala na ndege. Wewe ushainipandisha ndege, ushainipandisha ndege mimi.
Hmm?
Ushainipandisha ndege.
Utapanda.
Gari yenye nishaipanda kubwa. Hata sikumbuki inaitwa.
You have messages in Transcript Sweat Droplets
Ilikuwa inaitwa Tamiti ama
Ni kama si
Pushpin Gem.
Tamiti. Tukienda Mombasa hiyo tu ndio ulinipandisha.
hata kama ni City Hoppa.
Hiyo ni gari na uko sawa. Na uko sawa na hiyo.
Hapana, siko sawa na hiyo. Siko sawa.
Eh, na uko na nini?
Siko sawa na hiyo.
Hmm?
Niko ready.
Umenipitishia maisha kunguru kangara hivi hivi, mimi nimekupembeleza, nimekupembeleza, nimetusiwa, eh?
Mama Gift. Mama Gift, acha nikuelezee.
Wewe unafikirianga sina wazazi? Si niko na wazazi.
Acha nikuelezee.
Babangu si ako hai?
Eh?
Babangu ako hapa Matongolo, yuko mbali, sawa? Niko na masista, niko na mabrother. Eh? Wewe unafikiri hii story na wanafurahia sana?
Najua wako na hasira.
Sasa umesurura, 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 watu takasa watu waso.
Tutaongea na wao baadaye.
Sasa unataka mimi nikukubali, rudi pale upate tu kanguvu kidogo, eh? Urudi tena kwa Kamacha namba 2.
Hapana.
Kamacha namba 2, namba 1 ndio hiyo. Hmm?
Nakwambia hiyo imeisha na imeisha na
Aya, hiyo siku unasema uko nana Kamacha. Mimi sikuona hivi na macho yangu wewe na Kamacha. Na hiyo siku na wewe mpigia simu hapa. Wewe Kamacha na mbochi wake. House girl.
Wow. So unaanza kurudisha vitu zingine nyuma na mimi nakuelezea zenye zinakuja. Hmm? My dear.
Juu kuna wewe
My dear.
Wewe kama umeshamaliza.
My dear. Nakupenda.
unanipenda jisaia una kakitu.
Hmm? Tutaamka na wewe. The moment.
Tutamu.
Unajua mahali yani, wacha nikwambie, ile nyumba inakuanga na amani.
Hatujailala na wewe, tutakuwa tumeinuka.
Mungu anakuanga hapo. Sasa
Anakuanga hapo juu mimi nakaanga na manga namuita. Eh? Wewe umezaliwa na mama ukiwa kwa kanisa, mama ashai kuonyesha mambo mbaya.
tukisharudiana, hapana.
Amekuzalia kwa kanisa, umebatizwa, umefanya nini? Umeoa bibi wa kanisa. Wewe mwenyewe ukaona utosheki, ukaenda kutafuta wa mganga. Eh?
Mama anakuanga mzuri.
Ukaona ya kanisa sio mzuri, ukatafuta ya waganga. Hmm? Wewe.
Nikutumania nini?
Sitaki kutumaniwa.
Hata kama sina pesa, nitakutumania the little I can.
Niko sawa na strongeti yenye nakunywanga kwangu. Sitaki.
Utakunywa kaafya. Baby, acha kukataa vitu zangu.
Sitaki.
Mbona unakataa vitu zangu? Hmm? Tuliza roho. Acha kuwa hivyo.
Achana na roho yangu, achana na roho yangu.
Acha kuwa hivyo.
We. Hauko ndani, ushatoka.
Hmm? Mapenzi ni ile ile.
Mapenzi gani?
Moto kama pasi.
Unaongea kuhusu mapenzi gani?
Hmm.
Unaongea kuhusu mapenzi gani wewe?
Haki ya Mungu. Baby, baby, hii maneno ukiachilia yenye, hii hasira ukiacha,
Sasa unapiga tu uko sure kama sasa yeye akiingiza mkono mguu yake hapa utastuka.
nitakupeleka angani. Hiyo naonanga ni kama kitu kidogo na
Ati ni kitu kidogo. Kwako ni kidogo lakini kwangu ni kubwa.
mimi hata sikuwa naelewa.
Hmm?
Hmm?
Halafu unakuja unashikilianga tu hivi na babako kutuangusha kabisa. Hmm? Eh? Yu sisi ni watu wa kukuja kwa hiyo boma mkaamua mtumalize. Mlikuwa mnatukaribisha kwa hiyo boma kufanya nini?
Sisi tukaambia tuwamalize na nini mama?
We na babako. Alafu wewe ni kaa kikondoo, unafuata babako.
I mean. Mama. Mama.
Dadie, dadie. Wewe una haya wewe.
Sasa my dear, chenye naongea ni inaweza kuwa ukweli kweli.
Sasa si mulishikana na wewe na Kamacha, Ruth na baba yako, si mulishikana mkaenda mkatoa mahari mkafanya vile mmefanya, tukarudi zero, si ndio?
Yaani unasaidia watu au uko na kichwa mzuri.
Lakini mimi sio baby, sioni hiyo yote.
Hmm?
Mi nashukuru saa hiyo sober, na tunaomba Mungu kae tuwe soberness.
Babe, siforget hii maneno na wewe.
We.
Hmm? Ukiniangalia hivi, eh? Unasita kuongea mambo ya Kamacha, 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 Kamacha. Nini ya Kamacha niko nayo?
Hmm?
Eh? Eh?
Ni yeye ile ako nayo yake.
Hata box ukiangalia ni ile nilitoka nayo kwako.
Eh.
Hakuna kitu umechukua nini? Eh?
Eh. Lakini ulichukua mavuno yangu ukapeleka huko.
Hizi manguo ni zile zile. Cheki.
Ukaona utesheki, mkakimbia kwa mavuno ya mama, mkakimbia ukaweka.
Pete ni ile ile.
Eh? Wewe unajua ile shida mama amekuwa akipitia.
Sasa hata ukiongea mambo ya huyo mchawi
Eh? Sasa ndio mchawi.
ni mchawi.
Na mimi ni nabii.
Wewe tulia, achana na hiyo maneno.
Ah. Ah, hebu utaenda.
Sasa huyo ni nani tena?
Na mliachania wapi?
Kuna cha kuachana, alirushwa nje.
Ai. Alirushwa nje.
Nikufanyie nini ama
Alirushwa nje.
Nilijua tu utarushwa nje.
Kuna kuachana hapo.
Kumbe ulirushwa nje huko ndio unaanza kuambia Gift nilikurusha nje.
Alirushwa.
Eh?
Tulirushwa nje.
Irene anatoka shule anaanza kulia ati mama Gift ameniambia umerusha daddy nje.
Hmm? Imagine wewe na hiyo miaka yote ati huna mahali pa kukaa.
Yaani mtoto wako
niambie unataka nikufanyie nini?
sasa kufanyiwa.
Nikubebe ama unataka eh? Nikubebe?
Hebu toka hapa unibebe unipeleke wapi?
Sasa sijui kama niko na hiyo nguvu nilikuwa na kubeba hiyo.
Umekula nini?
Hebu nijipime.
Ah, hebu toka.
Baby, hebu niangalie kama naweza kuinua.
Ulikuwa unafikiri utaniacha nikufe? Eh? Mimi hata naweza oga na nirudi kwa market na nikuachie kama mtu.
Unaona bado uko sawa.
Usinione hivyo.
Sisi wote ni watu wa Mungu.
Niko 38, niko very young.
Hmm? Baby, sisi wote ni watu wa Mungu na anatupenda.
Si tusameheane.
Hakuna mtu wa shetani kwa hii dunia. Sisi wenyewe ndio tunatokanga tunaenda kutafuta shetani.
Ni dhambi gani haiwezi samehewa?
Shetani hana hata ananga haja na sisi.
Alafu mwache kuwekelea shetani mambo ingine.
Eh? Ah ah.
Mwacheni kuwekelea shetani.
Shetani hata ananga haja na sisi. Sisi ndio mtafuta.
Hatukikosea ni shetani, hatukikosea ni shetani, usiekelee shetani.
Hapo sio shetani.
Unakubali makosa yako, unakiri, unapiga magoti, unaomba Mungu msamaha, unamuomba msamaha.
Mimi nishapiga hapa, mnataka nitoe manguo, mnataka aje nitoe?
Nasema unapigia Mungu magoti, unaomba Mungu
Eh.
Hapo ndio naenda next.
msamaha, Mungu anakuonekania, unakuja kwa bibi yako.
Mimi nangoja uniekelee mikono, eh?
Enda ukaombe Mungu msamaha.
Nangoja uniekelee mahag.
Enda ukaombe nani? Hivyo hivyo tu eh.
Ah, nilikuwa nataka aje.
Eh. Eh.
Ama niende raundi tano hivi nizunguke ndio tuweze kuelewana.
Na wacha nikuambie, ndio hii maneno hata kama itakuja kuisha, itaishia pale kwetu.
Hmm?
Mahali ulinikujia. Hapo ndio maneno itaishia. Nilijaribu kupembeleza hii maneno isijulikane na watu, nikakubembeleza. Nikakubembeleza, nikakulilia juu nilikuwa nakupenda. Lakini ukuona kama hiyo mtu.
All the way to Kangundo.
Hapo Kangundo hapo Matongolo ndio unaenda.
Sasa unasema iende tukamalizie huko.
Eh. Kwani uliniokota kwa club ama uliokota kwa barabara?
Mama, utani finance?
Hapo hakuna shortcut. Mahali tulimtoa hapo hapo, wazazi
Mm. Mm.
Wow.
wake, watu wao, na watu wao pia usikuwe 100% watasikia vile unasema.
Mm.
Hiyo unapigia magoti na ujifikirie sana.
Sasa wewe, mbona unataka vitu zingine wewe zihappen? Sasa unataka tuende
Vitu gani?
Kwani msichana aliokotwa?
tukaelezee watu nini?
Huyu msichana aliokotwa?
Mama,
Ati mkuje
Nini we?
vitu zingine mama hazifai kushinda zikiambiwa watu na wewe mama.
aliokotwa? Hapana, ni kusema nasema huu ni mtoto wa mtu.
Ai. Ona nite muno we.
Eh?
Eh?
Niko na gawe munanu.
No.
Unakubali kama umekubali muongee hiyo, tupange
Mimi nishakubali niko na makosa mama.
Eh, umekubali.
safari.
Umekubali, si ndio?
Tunapanga safari
Mbona tushinde tukihusisha watu
Nimetesekea hapa.
twende kwao.
wengine?
Eh, tunaenda kuuzisha wazazi wangu.
Kwani uko 50-50 bado?
Oh. Ah.
Babangu ako pale anatungojea.
Eh? Uko 50-50 bado?
Mm.
Wapi? Niko 100%.
Basi kama uko 100% lazima safari ipangwe.
Na mbona sio ngumu?
Niko hapa kwangu.
Mm.
Lazima tuende kwao.
Kangundo na Uganda ni wapi mbali?
Mm.
Hapa ambapo tunaweza na turudi.
Mm. Mm.
Inategemea unaenda na nini.
Oh, sawa. Toka inaekasia.
Uganda unaweza enda. Na kuteleza vile maybe.
Mm. Ah ah, si unauliza taenda na nini? Taenda na Ekasia.
We.
Mm.
Hapo tunaweza enda na chopa.
Mm. Chopa itatua wapi Kangundo?
Wacha je, hiyo pesa ya chopa iko wapi?
Hakuna mahali inaweza anguka.
Kuna airport lakini chopa itatoka wapi? Albana suna ka kitu malon yenye ulichukua. Kwanza usinikumbushe gari yangu ulichukua loan nayo na ukakataa kulipa. Anytime unaweza enda.
Sasa hiyo maneno umeanza kuleta inaturudisha nyuma. Eh? Hii ni backward never.
Yaani unanifanya mimi mpaka nikuwe mkofi, nimekopa nimekopa mpaka chumvi. Juu yako nitalipa na nini?
Tutalipa.
Tutalipa na nini?
Tutalipa. Umekopa mpaka chumvi.
Eh. Leo mpaka kwa estate. Juzi sikuwa na maji.
Juu hata majirani hawezi kuwekea.
Watamwekea aje maji hata wewe?
Wataniwekaje maji majirani?
Aje? Aje?
Wanamwambia mzee yake ni mlevi ama ni wanasema mzee yako ni malaya, si ndio?
Mkora kelele.
Wanakuchekelea.
Hujielewi.
Mm?
Mi nilijitupa, naambiwa wewe mwanamke na wewe nini ilikuwa imekuoa?
Ujielewi.
Mwambie si baba watoto wangu. Baba watoto wako ni. Unajua venye natusiwa?
Inafaa uambie wachane na switi wako. Hey!
Albanas nilikuwa nakutetea mpaka hata wakati Kwanza nakumbuka mara ya mwisho mama akaniweka kofi akaniambia amka, huyu mwanaume hakupendi.
Ah! Tell them to give up your husband. Hey!
Nakuja kukutafuta kwa club. Hmm?
Mm.
Nakubembeleza, nimekubembeleza mume wangu, usitulii mambo isifike mbali.
Nayo hii mwaka ni yetu.
Nikiogopa aibu. Ile aibu umenipaka, umenipaka aibu.
Mpaka matope, mpaka matope.
We. Hai.
We.
Hata siamini kaa ni wewe.
Imagine, in fact mimi
Mama Gibbs. Hmm? Mama ya watoto wangu. Nakwambia hii mwaka tutapanuliwa.
Mpaka unasema watoto wangu wafanyiwe DNA uamini.
Hii mwaka tunapanuliwa. Achana na hizo maneno nashinda ukiongea mingi.
Eh, tutapanuliwa kama tumekaa chini.
Mm.
Tutapanuliwa ukiwa kwa club. Tutapanuliwa ukirukaruka hivi kaa swara.
Mambo ya club nimeacha. Mambo ya pombe nimeachia wale wengine.
Ni kitu ya kujifunza ukiwa mzee. Hiyo pombe ungeanza kukunywa ukiwa mdogo, ingekuwa ina control. Lakini ulianza kunywa pombe ukiwa mzee, unaanza kujifunza kitu hujui.
Mimi okay. Kwa rika yangu mimi sio mdogo na pombe. Okay.
Lakini huku unakunywa, sasa umejifunza ukiwa mzee.
Sina kwamba imeandikwa tu not to be sold to people under 18. Mimi niko more than,
Lakini wewe umeanza kunywa ukiwa over 35 ndio umeanza kunywa pombe. Sasa hapo ndio umeharibu.
but I'm not addicted. Naweza acha. Hiyo ni nini?
Ai. Juzi venye nilikuona hapa hata ni kama ulikuwa umejikojolea wewe juzi ulikuwa umekaa hapa.
Mimi not unless uniambie niende nikalete tuonje na wewe, lakini mimi
Nilikuona. Hai. Tuonje, mimi nionje pombe. Shindwe pepo.
Kitu imeniharibia maisha yangu hivi alafu mimi niiweke kwa hii mdomo yangu.
Sijaiona lakini kitu ni kujifunza.
Aki wewe, aki wewe.
Katot, katot.
Ati
Ajifunze nini?
Mimi sijakwambia ujifunze pombe.
nijifunze. Mimi nijifunze ati katot katot ni nini?
Mimi sijakwambia hivyo.
Wewe uko na kichwa mbaya.
I'm giving an example. Wewe mama, acha kuingilia.
Ajifunze nini?
Ah, sijamwambia hivyo mimi.
Ajifunze nini?
Wewe hiyo maneno wewe acha. Sijakwambia hivyo. Na hii mkono unakataa nayo. Kwani umeshikilia nini hapa?
Ai, hebu ondoka. Hebu niachilie.
Baby, baby. Cool down. Achana hizi maneno. Mimi ndio najijua kutoka kwa roho yangu ndani.
Umekuwa baby sasa.
Yaliyondele sipite.
Umekuwa vinyandeti.
Pia
Eh?
Asante.
nilipita sio ndwele.
Hiyo ilipita, sio ndio sasa yanakuja ndio ndwele.
Hmm? Tusameheane.
Nakwambia tusameana mpaka wazazi wangu waone.
Si hata utakuja kuwa na makosa.
Kwetu kuna wazee wewe. Kwetu kuna wazee.
Babe. Hmm? Maisha ni kuvumiliana na wewe utakuja kuwa na makosa.
Okay, kwa hivyo mimi nitafute ka Ben 10 kanioe ndio ikuwe tit for tat ndio nikuje unisamehe. Utanisamea?
Hapana, hiyo hapana, hiyo siwezi kubali.
Na sasa niambie tusameane hiyo nitakuja kukosea. Unataka nikosee gani?
Kwani nataka nikufe wewe? Uolewe tena?
Si ndio niende nionje kuolewa ama nioe?
Ikuwe tit for tat?
Ndio ukuje.
Hapana, nisamehe. Nisamehe kabisa.
Wewe ni kuota unaota.
Yaani sikii unatembea na mwanaume mko eh? Eh? Mko area.
Kitu ingine mambo ya kuingiza watoto kwa hii mambo zetu, tafadhali uache kabisa. Hiyo ndio kitu imeniuma sana.
Gift na Irene bado ni watoto wetu.
Ni watoto wetu, lakini mbona unawaambia vitu kama hizi kama unawapenda? Unapenda watoto? Mbona unaenda kuambia vitu za watu wazima? Hata kama tumekosana aje ufai kumwambia, ufai kuambia mtoto hata mmoja.
Achana na hizo maneno. Aki. Pia mimi uniumanga wakati niko sober. Sasa ukiniambia hivyo nasikia yani
Wacha nikwambie zile maneno ningekwambia ni venye mamu wako hapa. Wewe.
Nasikia ni kama maji yanamwagika kwa roho.
Nakwambia ndio urudi kwa maisha yangu. Utakuwa umepitia. Kwanza tuende kwa wazazi. Na hakuna pesa yangu natumia.
Kwa wazazi.
Kuna wazee huko. Upitie VCT. Upimwe.
Ah, hiyo hata ukitaka mnapima saa hii. Tunaweza pima.
Hatuwezi pima mpaka tuende kwa hospitali ya serikali. Tupimwe. Si kununua hizo kiti mwitu huku?
Kwani tukienda private? Kwani tukienda private kuna nini?
Ah, hatuwezi enda private.
Alafu ukiniangalia hivi mimi nakaa kuwa na mgonjwa kweli?
Unakuwa imejiandika.
Kwani mgonjwa inakuwa imejiandika mahali?
Unakuwa imejiandika.
Inakuwa imejiandika.
Isipokuwa kale kasimu nilikuwa nimewekea hapo mbeleni, ah, mimi niko sawa, mimi niko kabisa mambo ya.
Tunaomba tu kuwe sawa.
Wacha kuepa, lazima tuende hospitali yake. Mama Lucy ama Kenyatta.
Unataka twende lini? Juu tusharudiana.
Hatujarudiana bado.
Ah.
Hiyo ni after kutoka Kangundo.
We, niambie unataka twende lini?
After kutoka Kangundo.
Ah. Hatuanze na hii kwanza.
Ah ah.
Wa? Mbona?
Na hata pale Utawala pale unaitanga kwako huwezi kanyanga mpaka
Hapa kuna process.
Kuna process, so now ndio
tuende Kangundo turudi.
Sasa ananiambia tuanze na Kangundo, twende tuone wazazi, tukuje tupimwe, na bado hajamalizia.
tutafanya.
Ndio pale mwisho tukuje tufungue zile ma-account tuanze kujiinua.
Na pia uniambie umekuja hiyo miezi yote umeenda ukuje na chenye ukuje uniletee uniambie hiyo miezi Mama Gift nilienda nimekuja na hii.
Ni hiyo tu. Hakuna kitu kingine. Na mbona hujamalizia?
Sasa, hey.
Na mwishowe tufungue zile maakaunti zetu za pesa. Tuamke tena.
Oh! Hiyo ndio imekuleta mwanaume.
Sasa
Hapana, sio hivyo.
Uko kwa ndoto.
huyu naye ni kuharibu kila mahali.
Hiyo
Amuka unaota.
Eh?
Amuka unaota. Unaota.
babe, nakwambia.
Hata turudiane tumalize 20 years haitaifunguliwa.
Nakwambia, sikiza.
Hakuna. Kama hiyo ndio inakurudisha.
Sikiza nikwambie, we.
Kama hiyo ndio inakurudisha.
Pesa ni yetu. Eh?
Eh? Huyu naye anaharibu kila mahali.
Hakuna pesa yetu hapo.
Eh?
Hakuna pesa yetu hapo. Hiyo pesa ni ya Gift na Irene. Sawa, hakuna kitu yetu hapo. Eh?
Okay.
Wewe nikwambia tufungulie account uliniambia ya watoto.
Hebu nikuulize.
Wakati nikwambia tufungulie account watoto uliniambia aje? Uliniambia hii ni family. Hii tukipata pesa hii ni ya family.
Mimi sijakataa.
Kumbe ulikuwa na account yako kando. Mimi sina account.
Mimi sijakataa kama pesa. Okay.
Gift hana account, Irene hana account. Ati pesa yote naweka kwa mzee. Eh?
Hebu nikuulize, mimi sijakataa.
Married woman. Eh?
Mimi sijakataa.
Eh?
Kama pesa ni ya Gibbs na Irene.
Eh.
Lakini itakuwa yao ikiwa dormant.
Tufungue ya nini? Wacha ikae hapo dormant. Hata mama aliniambia siku ile nitafungua account atakuwa amenilaani.
Si tufanye investment, hawajui kufanya investment.
Wewe hakuna, hakuna. Oh, kwa hivyo hiyo ndio umeongea na babako na Kamacha ndio tukawalipia madeni.
Sio hivyo, lakini mambo ya kama cha sawa.
Hakuna. Ah, ah, hakuna. Kama hiyo ndio nakurudisha. Hakuna. Sawa? Eh?
Umeleta story ingine ndugu yangu.
Mimi sikuwa nakwambia hivyo.
Hapana.
Je,
Umeleta story ingine.
Eh, ati tufungue
eh?
Hatukuwa
account.
Je,
hatukuwa hapo.
Hey, mimi hata nilikuwa natarajia ati tutakaa kwanza,
unaona?
Mm.
tukisharudiana ndio tukae chini tufikirie, twende tutoe hata kama ni 100,000 ama 200 tulipalipe tudeni, alafu tufanye. Juu mimi hakuna kitu nafanya saa hii inasonga, hakuna kitu nafanya inasonga.
Kwa hivyo okay.
Alafu sasa unakuja kuniambia tufungue account.
Okay. Okay, to assume.
Mama umesikia?
Okay, to assume kwa saa hii umenisamea.
Eh? Kwa hivyo umetumwa.
Eh? Kwa saa hii umenisamea mimi.
Mimi hata nasikia uchungu wa kuita huyo baba mbaba dadi.
Mm. We, kwa saa hii umenisamea, si ndio?
Yaani, ah, sijakusamea.
Umenisamea kwa saa hii. Tutaanza from zero.
Sijakusamea.
Eh?
Sijakusamea mimi.